Kwa hiyo baada ya kufungua radio ile tukasema wazi kabisa ni kutoa nafasi kubwa kabisa kwa kuupandisha mziki wa Tanzania. Nakumbuka kabla ya sisi radio nyingi zilikuwa hazikubali kabisa Bongo Flava. Walikuwa wanasema Bongo Flava ni mziki wa kufokafoka, ni mziki wa wauni kabisa. Lakini leo naweza nikasema nikiangalia malipo wanayolipwa artist wengine, mimi na wewe hata tufanye nini hatuwezi kufikia kupata hizo hela. Wengine ukipata kamilioni unagawa kwa watu 700 uliowaajiri.
Kweli.
Lakini artist moja leo unaweza ukashangaa ana dola milioni 1, dola milioni 2. Kwa hiyo na uhakika kabisa ile foundation ilijengwa kutokana na vision ambayo ilijengwa miaka 30 iliyopita. Apart from Clouds, tulikaa na kuona kwamba ni lazima tujaribu kwa kiasi kikubwa tuguse Watanzania kwa njia nyingine tofauti, kwa engo nyingine tofauti. Clouds kwa sababu ilikuwa ni redio ya watu na ilitoa nafasi kubwa sana kwenye kila nyanja, unaona, kwa vijana, watoto, wakubwa, lakini tukaona I think it's high time kukaa na kuona sasa to diversify miundombinu ambayo tunayo ili iweze kulenga watu wengine tofauti. Kwa hiyo nafikiria tuliwasaidia vijana wengine wakafungua redio za vijana zaidi kidogo kuliko sisi, tukawasaidia vijana wengine kufungua redio ambazo ziko sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo nasema tumehusika na redio nyingi, siwezi kuzitaja zote, nyingine sizikumbuki, nyingine nazikumbuka, lakini tumehusika na redio nyingi kuwasaidia ili tuweze kutanua wigo mkubwa zaidi ili Watanzania waweze kuburudika na kupata habari zaidi.
Hai.
Lakini tukafikiria vile vile Zanzibar ni part and parcel ya kwetu. Sisi wengine tumeamini, nimeoa mke wangu ni Mzanzibari, mimi ni Mbara. Kwa nini tusiwe na redio nyingine tena ya kwanza ambayo itatokea Zanzibar kama first private radio station kwa Zanzibar? Coconut ndio ilikuwa redio ya kwanza iliyofungua milango kwa kisiwa cha Zanzibar. Kwa hiyo na uhakika tulikuwa tume-aim vizuri sana kuangalia kwamba tutakwenda wapi. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa katika roho yangu ni kusema hivi, tutawezaje kusema kwamba wakina mama, sisi tumezaliwa, mama zetu walikuwa watu wazuri, wametulea inavyowezekana, wamehangaika inavyowezekana. Hivi kwa nini wasiwe na chombo ambacho kitawahusu wao, wawe na nafasi ya kuzungumza mambo mengi? Kwa sababu kibiashara redio nyingine imebidi kugawa muda sana. Unaona, isingekuwa rahisi kusema leo Clouds inazungumza mambo mengi yanayohusiana na kina mama. Hapana. Kwa hiyo katika maono ya kukaa na kuangalia na kuzungumza na wenzetu, mimi huwa nashukuru sana, nafanya kazi kama mkono. Mimi nikiwa hapa, huyu yuko hapa, yuko hapa. It's open door policies, na watu wengine wengi wanapewa nafasi ya kuchangia, na ndio maana mpaka leo Clouds imekuwa namba 1, na nafikiria itaendelea bado kuwa namba 1 na kuwasaidia wengine wafungue redio nyingine.